Naitwa Al-Ustaz Ismail Ibrahim, ni mkuu wa kamati ya Nur Muhammad. Leo tulikuwa tuna maulidi ya Mtume, tunashukuru na tunatoa shukrani za dhati kwa watu wote ambao wamehudhuria katika tafrija yetu hii ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunatoa shukrani kwa vyombo vya habari vyote ambavyo vilivyojaribu kuja kuhudhuria na kutoa taarifa mbalimbali na kurusha live ili dunia nzima ione hii tafrija ya leo, na tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Nyote tunakukaribisheni na mwakani inshallah, kama Allah atatufikisha inshallah, basi uweze kuhudhuria kwa wingi zaidi kama tulivyopata watu leo inshallah. Shukran.
Ni kawaida yako kuenda kunako hadhara za maulidi au hujiendea kwa kualikwa au hupenda tu kwamba unaposikia hadhara popote unakonaenda?
Kawaida ya watu kama sisi ambao tuna mahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiona sehemu yote ambayo anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tunasogea na kuweza kuhudhuria na kuenda kumswalia, kwa sababu kama tulivyoamrishwa, ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amemswalia, kwa nini sisi tushindwe kumswalia kila tunapoona sehemu ambayo anaswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sisi tukiona mahaba ya Mtume na sehemu anatajwa Mtume, basi tunasogea na tunaweza kwenda kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nini unamwambia yule ambaye ana nafasi na fursa alafu anabakia nyumbani haji kunako hadhara za Mtume Muhammad?
Ya, kama tulivyoambiwa, ambaye anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hawezi kumswalia, ni mvivu wa kumswalia, basi huyo kala hasara iliyoje. Na ambaye siku hiyo ya kiyama atakuwa na hasara kubwa sana. Kwa sisi tunaomba mtu akitajwa Mtume basi na sisi tunafurahi, na tunawashauri watu ambao mtu akiona sehemu yote anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wamekaa shura na kumtaja subhanahu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi waweze kusogea na kuweza kumtaja na kumsifu vile vile kama alivyosifiwa na Allah subhanahu.
Shukrani bwana.